Plantamedia.
Ebana, moja kati ya issue kubwa sana ambayo imeendelea ku make headlines ni ile ambayo inamhusu Manifongo. Of course kuna vyombo vingi sana vya habari ambavyo vimeshamtembelea na kutaka kujua kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ikiwa ni cha kweli au la. Taarifa zaidi ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa Manifongo ni kwamba amekanusha kile ambacho kilikuwa kinasemekana. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutolewa mapema sana kwenye ukurasa wa Instagram, ambaye ni mtu ambaye hafahamiki sana, aliweza kutoa picha ambayo inamuonyesha Manifongo na mrembo fulani hivi. Then kukawa kuna caption ya maneno ambayo yanasemekana kwamba Manifongo kwa sasa yuko Segerea kule, amefungwa miaka 30. Sasa watu wengi walitaka kujua sababu nini, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba wanasema kwamba Manifongo ameweza kumpatia mimba mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi wa sekondari. So kuna story nyingi sana zilimake headline hapo na watu wengi wakataka kujua ikiwa ni ukweli au la. Na Manifongo yuko online, tukapata kuzungumza naye na kujua kile ambacho alikuwa amekiona kwenye mitandao ya kijamii, je, ni cha kweli, na amezungumzia katika engo yake, na ameweza kusema kwamba sio yeye na ni moja kati ya rumors ambazo zilimfikia, na mpaka sasa anaogopa design kama hana amani kabisa kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukiona kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya kitu ambacho tutaka kujua pia, je, hii hapo ni kiki au kuna kitu fulani hivi anakitafuta? Unajua siku hizi wasanii akitaka kutoa nyimbo lazima atafute kiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye amegoma na kusema kwamba hiyo sio kiki, ila ni taarifa ambayo yeye mwenyewe ameiona na ameshaenda kuripoti mahakamani na RB, ameenda kuripoti polisi na RB, then akaenda TCRA ili kuweza kufuatilia yule ambaye ameiposti ile taarifa kama kweli ana uhakika na kile kitu ambacho ameweza kusema. Kwa hiyo ni mambo kama haya yameendelea kutokea huku kwenye mitandao ya kijamii, lakini huku kwenye maisha ya kawaida Manifongo ameweza kukanusha. Kwa upande wako wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho ameweza kukisema Manifongo? Je, ni cha kweli au naye anatafuta kiki katika njia yake? Bana, usisahau kusubscribe, comment na kushare ili kuendelea kupata update. I go by the name J1P.